Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mtaalamu Deusi alikuwa ameshajua kwamba kuna mchezo ulikuwa unachezwa na alikuwa anakimbiza gari kuwahi msafara wa Mama Dundala kule mbele, kwa sababu alikuwa anahofia kwamba kuna mchezo utaenda kufanyika kule, kwamba msafara utalipuliwa. Na ni kweli kabisa, kabla hawajaufikia msafara ule ukalipuliwa. Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, na nikujuze kwamba huu ni msimu wa kwanza wenye episode 15 na tupo kwenye episode hii ya 8. Wakiwa wamebakiza mita kama 200 kuwafikia, mara ghafla ukasikika mlipuko mita chache ndani ya poli ambalo hili lilikuwa pembeni ya barabara. Ilikuwa inafuatiwa na mlio kama wa mluzi ukiamba hewani. Hapo sasa ndipo Deusi alipokamata breki kwa nguvu na kufanya gari lao lisote tairi kwa umbali wa miguu kama 20 hivi, sambamba na kishindo kikubwa cha gari kusimama ghafla, na huku macho yao wote wanne alikuwa anashuhudia mlipuko mkubwa kwenye gari la mbele kabisa. Ilikuwa inafuatiwa na milipuko mingine kadhaa mfululizo, maana kombora moja lililipua makombora mengine ambayo haya yalikuwa kwenye gari lile la mbele ambalo alikuwa amepanda Kanali Mama Dundala, ambalo ndani ya sekunde 10 tu nalo lilionekana kuwaka kama kichaka cha nyasi kavu, kumaanisha kwamba moto umeteketeza gari lote. Na huku gari la nyuma nalo sasa ambalo lilikuwa limefanana kwa kila kitu na hili la mbele lilisimama mita chache nyuma ya jenzia na kusababisha baadhi ya vipande vya mabomu vilivyokuwa vimesambaa toka kwenye gari ambalo lilikuwa limelipuka vifike kwenye gari lao na kusababisha majeraha makubwa kwa askari waliokuwepo ndani ya gari hilo. Ni kama walipuaji walikusudia kuwamaliza kabisa askari hawa wa FARDC. Ghafla silaha zilianza kulindema kulishambulia ile gari la nyuma. Risasi zilikuwa zinagonga kwenye ubavu wa kulia mwa gari hilo. Wale majeruhi wa bomu sasa walionekana walikuwa wanajaribu kujiokoa maisha yao. Walikuwa wanajiangushia upande wa kushoto mwa barabara ambako huko ndiko kulikuwa salama kidogo, ambako kuna mmoja wao wakati yupo juu anajaribu kutoka kwenye gari alionekana alikuwa anatandikwa risasi ya paja na kutupa nje kabisa kwenye gari. Hakika hali ilikuwa ni mbaya na ya kutisha kwelikweli, ambayo hii yote iliwashangaza na kuwashtua sana kina Meja Felix, ambao hawa walipoangalia hawakuona kabisa dalili ya msaada wowote wa kuwasaidia kupambana na adui hawa, ambaye hawa hawakujua kabisa nguvu zao zilikuwaje kutokana na kwamba risasi zao zilikuwa zinatoka kwenye vichaka tu ambacho kilikuwa pembezoni mwa barabara, na ukichukulia ni kwamba wao hawakuwa na silaha ya aina yoyote ile. Na mbaya zaidi ni kwamba gari lao lilikuwa ni mita chache kutokea kwenye gari hili ambalo lilikuwa linashambuliwa kwa risasi. Geuza gari haraka tuingie hapo kambini, alizungumza pale yule luteni kanali aliyekuwa anamaanisha kwamba Deusi ageuze gari wakaingia kwenye ile kambi la UN lililopo jirani. Lakini ni kama Deusi mwenyewe hakusikia kile ambacho alikuwa ameambiwa. Afande, piga simu basi, omba msaada, alipiga kelele vile Deusi, na huku alikuwa anafungua mkanda wa kiti, yani seat belt, na kutoka nje ya gari, na huku akina Meja Felix walikuwa wanamtazama kwa mshangao kweli kweli, wasielewa kabisa kijana wao alikuwa anahitaji kufanya kitu gani, na huku milindimo ya risasi ilikuwa inaendelea tu kusikika, na tena ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba risasi hizo zilikuwa zinapigwa na bunduki aina ya MMG zaidi ya moja. Jibu ambalo ni kweli kabisa walikuja kulipata siku chache baadaye. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Deusi alikuwa anachomoka kutoka kwenye gari na kurukia nje ya barabara upande wa kushoto. Alikuwa anaingia kabisa kwenye mtaro wa pembezoni mwa barabara ile ya lami. Alikuwa anaanza kukimbia akiwa anaambaamba kuelekea kwenye hili gari la nyuma la walinzi wa Kanali Mama Dundala, ambalo hili japo lilikuwa halijaripuka, lakini kiukweli lilikuwa linatobolewa risasi ambazo hizi zilikuwa zinamiminiwa kwake kama mvua. Afande, tunafanyaje sasa? Maana hatuwezi kabisa kumwachia Deusi peke yake hapa, aliuliza vile Meja Felix akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anatamani kwenda kumsaidia Deusi ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa analifikia lile gari ambalo lilikuwa linashambuliwa kwa fujo. Na ndio wakati ambao ni kama yule Luteni Kanali alikuwa anazinduka kutokea usingizini. Shuka kwenye gari haraka, Alizungumza pale Luteni Kanali, na huku alikuwa anafungua mlango na kutoka nje ya gari upande wa kushoto mwa gari hilo. Alikuwa anafuatwa na wenzake ambao hawa pia walishukia upande ule ule wa kushoto na kisha kuchukua maficho kwenye mtaro wa barabara. Wakati ule ule pia Deusi alikuwa ameshalifikia gari ambalo hili bado lilikuwa linaendelea tu kushambuliwa na risasi mfululizo, ambapo palikuwa na askari 7 waliojeruhiwa vibaya kweli kweli wakiwa wamelala pale chini, na huku walikuwa wanaugulia maumivu, ambapo bila kuchelewa na kuzisikiliza zile risasi ambazo zilikuwa zinaendelea kupigwa kwa fujo upande wa pili wa gari, yani upande wa kulia, Deusi aliwaokoa wale majeruhi wote na kuwaweka mtaroni. Hata akina Meja Felix walivyoona kitu ambacho alikuwa anafanya Deusi na kwamba upande ule ni salama, basi nao wakatembea kwa haraka kusogelea upande ule ambao ulikuwa Deusi, na walipomfikia na kumkuta alikuwa ameshawasogeza majeruhi mtaroni, na wakaanza kuwapatia huduma ya kwanza kwa kuwafunga majeraha yao vizuri kwa kutumia nguo za wale wale majeruhi, na huku risasi bado zilikuwa zinaendelea kurindima kutokea kule kichakani. Wakati akina Meja Felix wanaendelea tu kuwashughulikia wale majeruhi, mara ghafla risasi zilikoma pale pale. Ni wazi washambuliaji walishiwa risasi kwenye mikanda yao. Kwa hivyo sasa kulikuwa kunatokea mambo mawili. Moja ni kwamba pengine walikuwa wanabadilisha mikanda yao ya risasi, lakini pili, pengine waliamua kuondoka zao kutoka miaporini. Pale pale sasa Deusi akaona kwamba huo ndio wakati wa yeye kufanya jambo lake. Kitendo bila kuchelewa, Deusi akaibuka kwenye bodi ya gari na kisha kunyakua SMG moja ambayo hii ilikuwa mle ndani ya gari, ilikuwa imeachwa na yule askari majeruhi, na kisha akaielekeza kule kule kichakani ambako zilikuwa zinatokea zile risasi za adui. Japo hakujua kabisa maficho sahihi ya adui yake alikuwa upande gani, lakini yeye alipiga risasi 5 za hovyo tu na kwa haraka, ni kama alipatia vile, maana aliona watu kadhaa walikuwa wamevalia sare za jeshi la serikali, walikuwa wanainuka na kuanza kukimbia hovyo kutoka porini, na sasa hakuacha wafike mbali. Badala yake alibana vizuri silaha yake kwenye usawa wa bega na kisha kufumba jicho moja. Alilengesha jicho hilo kwenye target na kisha akaanza kumdonywa mmoja baada ya mwingine katika mkadirio wa umbali wa mita 100 mpaka 200 hivi, na huku alikuwa anawaangusha kama vile alikuwa anaangusha maembe mtini. Japo alifanikiwa kuwapiga wanne kati ya 7 ambao walikuwa wamewaona, maana wengine wote walikuwa wameshazama ndani zaidi ya vichaka virefu na kukimbia. Kundi la kwanza kufika pale kutoa msaada ilikuwa ni magari 8 ya jeshi la Tanzania, ambayo haya yakiwepo magari 4 ya chuma yasiyopitisha risasi yani APC na mengine ya kawaida, na yote yakisheheni askari waliokuwa FBO yani Full Battle Order, kuanzia vazi la combat body armed yani bulletproof, kofia za chuma, bunduki mkononi zikiambatana na mikebe mitatu ya risasi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia magari yote yalikuwa na silaha nzito za kivita aina ya 12 mm. Lakini walikuwa wameshachelewa, maana licha kuingia porini na kufanya msako wa nguvu kwa wale askari waliokuwa wamewavamia, ambapo waliambulia tu miili ya wale watu wanne waliovalia sare za jeshi la serikali. Hawa walikuwa tofauti kabisa na wale waasi wa IDF na wa kule Ituri. Sare zao hizi zilikuwa ni za mataifa mbalimbali na tena zilikuwa zimechakaa, lakini hawa wa leo sare zao zilikuwa safi kabisa na zilikuwa ni bora kabisa, ambao sasa walipatikana pamoja na simu moja na silaha aina ya MMG na maboksi ya risasi ya silaha hizo. Dakika chache baadaye kikaja kikundi kingine cha FARDC ikiwa ni kombania nzima, ambayo hii haikuishia pale tu. Waligawana pamoja na wengine wakaanza kuwafuatilia wale ambao walikuwa wametokomea porini, ambapo sasa baadaye wakarudi na kusema kwamba hawakufanikiwa kabisa kuwapata. Na huku upande wa pili kwa kutumia simu akabainika mtu mmoja mwenye cheo cha kanali, ambaye huyu alikuwa ni kiongozi wa kitengo fulani cha usalama na utambuzi ndani ya jeshi la serikali, ambaye alikamatwa baadaye kidogo yeye pamoja na wenzake. Sifa ili zilikuwa upande wa Deusi tu, ambaye huyu alionekana kwamba alikuwa ni askari mwenye uwezo mkubwa kweli kweli. Sifa ambazo alikuwa anapewa na askari wenzake zilikuwa ni kubwa, hasa kutokana na kuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua maamuzi ya haraka na kufanikisha lengo bila kuleta madhara kwa upande wake na watu wake. Kumbuka kwamba Deusi licha kwamba alikuwa na ufahamu wa matumizi ya silaha kutoka utotoni mwake, lakini pia alikuwa amepata mafunzo ya ukomando na ujasusi katika vyuo vikubwa nchi mbalimbali duniani zenye uelewa na kupasisha kwa kiwango kikubwa cha matumizi hayo. Na nchi hizo pia zilishawahi kutoa mafunzo kwa watu wakubwa na waliowahi kusikika duniani kama vile Fidel Castro, Che Guevara pamoja na wengine wengi tu. Hakika tukio la kifo cha kamanda aliyebeba imani ya wananchi wengi waliotarajia amani katika nchi yao Kutokana na uwezo wake katika mapigano, Kanali Mustafa Mamadou Ndala aliyekufa na askari wake 6, mmoja akiwa dereva na askari mmoja wa kike aliyekuwa kama mhudumu wake, kilileta huzuni kubwa kweli kweli, na sio tu katika wananchi wa Kongo, lakini pia hata kwa watu wengine kutoka nchi mbalimbali pia ambao walikuwa wanamfahamu Mamadou Ndala, hasa wale waliowahi kufanya naye kazi kwa ukaribu, wengi wao wakiwa na wanajeshi wa mataifa kama ya Tanzania, Malawi, Mbogoland pamoja na South Africa. Yaliongelewa maneno mengi kwelikweli, na huku wengi walikuwa wanaamini kwamba ni janja tu ya kuzuia mipango ya kusambaratisha kikundi cha waasi cha ADF NALU, na wengine walikuwa wanasema kwamba serikali ilikuwa inahofia kuwa kanali huyu kijana Mamadou Ndala angeweza kuiasi nchi yake kama walivyofanya watu kama yeye waliowahi kutangulia, mfano Sultani Emmanuel Makenga, Laurent Nkunda pamoja na wengine wengi waliokuwa tegemeo sana kwa nchi, lakini baadaye waliacha wanajeshi na kuwa waasi. Zilipita siku tatu, askari wa majeshi yote yakiwa katika utayari wa 100%, na huku akina Meja Felix walikuwa wametulia tu pale Mavivi pasipo kwenda mjini ofisini kwa meya kule. Hata Deusi alishinda chumbani kwake tu siku ile. Muda mwingi alikuwa anapanga mipango ya matumizi ya fedha zake ambazo hizi atazipata kwa kipindi cha mwaka mzima, na huku pia alikuwa anaendelea kuchati na pacha wake ambaye huyu alikuwa anasisitiza swala la kukutana kwao pale msichana huyo Pasha aliyokuwa anaamini kwamba mchoraji wake yuko Dar es Salaam na yeye atakapokuwa Dar es Salaam ndipo akutane. Sijui alikuwa na maana gani aliposema hivyo, maana pengine na yeye yuko Dar vile vile. Siku ya nne mida ya saa 7 mchana, Deusi akiwa amejipumzisha tu chumbani mwake anaendelea tu kutumia na meseji na pacha wake, ndipo aliposikia mlango wa chumba chake ulikuwa unagongwa. Ingia, alizungumza vile Deusi na mlango ulifunguliwa. Akaibuka bwana Kisonga, yule kijana wa Kikongo mfanya usafi yule. Alikuwa amevalia suruali ya kitambaa chepesi, viatu vyeusi vya kuchongoka mbele. Alikuwa amevaa pia na t-shirt ambayo hii alikuwa amechomekea vizuri kabisa kwenye suruali yake. Mkononi alikuwa ameshikilia kofia nyeusi. Ukweli ujio wake ni kama Deusi hakuwa ameupenda kabisa, maana ni kama alikuwa ameshaanza kumchukulia tofauti kijana huyu kutokea tukio la siku ya kwanza kabisa kule msituni Ilingeti. Naona uko bieni unajichatisha tu na mwenzio kitoto ya Tanzania, eh? Alizungumza pale huyu Kisonge, na huko alikuwa anajichekesha chekesha mwenyewe. Kwani kila ambaye anachati basi anachati na mademu? Aliuliza pale Deusi kwa sauti tulivu kabisa na kavu. Kisonge hakujibu kitu zaidi ya kuendelea tu kujichekesha mwenyewe. Sasa tuyaache hayo bwana dereva, eh? Leo nilikutana na mtu mmoja kule Beni, ni msichana mrembo hivi. Anasema bibi yake anaumwa sana na anakuhitaji ukamsaidie. Alizungumza pale Kisonge na kisha alitoka nje ya chumba, na huko alikuwa anamwacha Deusi alikuwa anainuka kitandani kwa mshtuko mkubwa sana, maana alikuwa ameshasahau kabisa juu ya familia ile. Ina maana kwamba atakuwa ameanza tena kuumwa ama? Alikuwa anajiuliza pale Deusi, na huko alikuwa anawaza namna gani atafika mjini kuwaona watu wale ambao alikuwa anawachukulia kama ndugu zake kabisa. Masikini Deusi hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili yake. Mara baada ya kuanza kwa muda sasa, Deusi alipata wazo la kwenda kuaga kwa Meja Felix, na ukichukulia kwamba yeye hakuwa na kizuizi chochote cha kutoka nje ya kambi kama ilivyokuwa kwa askari wengine. Kwa hivyo hata alipofika kwa Meja Felix pia na kuaga kwamba ataenda kutembelea mjini, hakuwa na kipingamizi chochote kile. Sio tatizo kabisa bwana Deusi, na ni vyema ukatumia gari letu, maana ukanda huu changamoto na usafiri kweli kweli. Alishauri vile Meja Felix, na Deusi sasa akauchukua ushauri ule na kisha alijiandaa kwa ajili ya kuelekea huko mjini. Saa 9 za jioni tayari kijana huyu alikuwa ameshafika maeneo ya kituo cha mafuta cha Monusco. Alikuwa ameshapita sokoni na kununua baadhi ya vitu ambavyo hivi huwa anapenda kuwanunulia kina Sonia, ambapo sasa aliacha gari pale. Alielekea njia panda ya Panasonic Hotel. Ni kama mwendo wa dakika 10 hivi endapo utatembea kwa mguu tena taratibu. Kwa hivyo dakika 10 mbele tayari kijana wetu alikuwa ameshafika njia panda, na sasa aliingia upande wa kushoto na kuelekea mtaani kwa kina Sonia. Alikuwa na mfuko uliojaa vitu vingi ambavyo hivi alikuwa amembebea binti Sonia pamoja na bibi yake. Mchezo wa kushangaza unaanza pale Deusi anapofika nyumbani kwake na Sonia na kumkuta bibi yake Sonia alikuwa amekaa nje ya nyumba yao tu akionekana mzima wa afya kabisa. Hiyo sasa ikamfanya Deusi acheke kidogo na kushangaa. Bibi, hivi ni wewe ama ni macho yangu yanasema uongo?
Aliuliza pale Deusi, na huku alikuwa amebakiza hatua chache kumfikia bibi yake Sonia ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kibaraza cha nyumba yao. Lakini jambo la kushangaza, bibi hakujibu chochote zaidi ya kumkazia macho Deusi ambaye huyu alikuwa anashangaa tu na hakuwa anaonyesha dalili ya kwamba alikuwa amefurahia ujio wake pale nyumbani. Ilimshtua sana Deusi kusema kweli. Bibi, ni mimi ama umeshanisahau tayari? Aliuliza pale Deusi ambaye sasa alikuwa ameshamkaribia kabisa huyo bibi. Safari hii bibi alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini ile tu anafungua mdomo tu, Sonia akaibuka kutokea ndani ya nyumba yao, na huku alikuwa amevalia kitenge kimoja ambacho hiki alikuwa amefungia kwenye maeneo ya kifuani hivi. Oh, Tanzania umenikumbuka leo, alizungumza pale Sonia, na huku alikuwa anamsogelea Deusi na kumshika mkono wake bila kupokea ule mfuko ambao Deusi alikuwa ameushika. Karibu sana monyumba Tanzania, alizungumza pale Sonia, na huku alikuwa anamuongoza Deusi ndani ya nyumba yake, sehemu ambayo Deusi hajawahi kabisa kuingia humo ndani hapo mwanzo. Deusi alikuwa katika mshangao mkubwa kweli kweli kwa hali ambayo alikuwa amemkuta nayo huyu bibi ambaye alikuwa ameambiwa kwamba eti alikuwa anaumwa sana, na kwa jinsi alivyomuona kama vile hakuwa amependa kabisa ujio wake. Sijui hajapenda kabisa nilivyokuja hapa kwao, alikuwa anajiuliza pale Deusi wakati anavuka kizingiti cha mlango kuingia ndani ya nyumba hii, na huku alikuwa anageuza uso wake kumtazama bibi yake na Sonia ambaye huyu alikuwa anamtazama tu kijana huyu, na macho yao yalipokutana bibi alitikisa kichwa kushoto na kulia. Ilikuwa ni kama ishara ya kukataa jambo hivi. Hiyo ilizidi kumshangaza kweli kweli kijana wetu Deusi ambaye huyu hakujua kabisa maana halisi ya katazo la bibi yake Sonia lilikuwa na maana gani. Wala usijali bibi, mimi natoka sasa hivi tu, aliwaza pale Deusi ambaye sasa alikuwa ndani ya nyumba hii ambayo ukiachilia mbali makochi chakavu na kongwe kama ulivyokuwa muonekano wa meza ndogo iliyopo mbele ya makochi hayo, lakini pia kila ambacho kilikuwa kinaonekana machoni kwa Deusi kilikuwa ni kitu cha hali ya chini kweli kweli, na hata kitanda kidogo cha futi 6 kwa 3.5 kilichokuwa kimetandikwa mtandiko chakavu pale sebuleni kilikuwa kinaonekana wazi kabisa kwamba kilikuwa kinamilikiwa na mtu mwenye maisha hali ya chini kabisa. Sonia, mbona sasa uliagiza kwamba bibi anaumwa wakati haumwi hata kidogo? Aliuliza pale Deusi kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa bado ameshikwa mkono na Sonia ambaye huyu alikuwa anaufuata mlango wa chumbani sasa. Nilidanganya tu ili kusudi ukuje mbio, maana unanifanya masiku mingi haukuji, alizungumza pale Sonia ambaye yeye alikuwa amevalia kitenge kimoja tu ambacho alikuwa amefungia kiunoni. Wakati ule walikuwa wamesimama mbele ya mlango ambao huu ulionyesha wazi kabisa kwamba ulikuwa ni mlango wa chumba cha kulala, na Sonia alishika kitasa tayari kwa kufungua mlango. Hapo ndipo Deusi sasa alipokumbuka katazo la bibi kule nje, akaunganisha na kitendo cha kudanganywa kwamba bibi alikuwa anaumwa, halafu alijumlisha na kitendo cha kupelekwa chumbani na Sonia bila uoga kabisa wakati bibi yake alikuwepo pale nje. Hapo sasa mbuzi akagoma kuingia buchani. Na pana Sonia, hapa tu sebleni, mimi naona panatosha, alizungumza pale Deusi, na huku alikuwa anageuka na kisha kuelekea kwenye kochi ambalo hili lilikuwepo pale sebleni. Huko Sonia alikuwa anauachia mkono wa Deusi na kusimama akiwa anamtazama kwa macho kujiuliza kwamba afanyaje ili kusudi aeleweke mbele ya kijana huyu ambaye sasa alikuwa anaweka mfuko mezani na kukaa kwenye moja kati ya makochi yale matatu. Jamani Deusi mwenzako, mimi naona baridi, basi ukuye unipatie fukuto kidogo, alizungumza vile Sonia kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani kabisa, na huku alikuwa anamsogelea Deusi na kusimama mbele yake. Hiyo ilimshtua kweli kweli kijana wetu Deusi kwa kuona kwamba msichana huyu mdogo eti alikuwa anahitaji dudu kwa kuomba yeye mwenyewe na tena mbele ya bibi yake ambaye alikuwa nje. Hapana Sonia, sio kwa leo, tutapanga siku nyingine afu nitakuja, sawa? Alizungumza pale Deusi, na huku alikuwa anainuka kutoka pale kwenye kochi, ni kama alikuwa anataka kuondoka zake hivi kwa kuzingatia lile katazo la bibi. Hapana bwana, mimi siwezi kukungoja tena, haitachukua lisaa zima, kidogo tu, alizungumza pale Sonia, na huku alikuwa anashika ile nguo yake eneo la kifuani na kisha kuitengua. Ilifuatiwa na kitendo cha nguo ile kushuka kama bendera ilivyofunguka kamba kwa bahati mbaya na kwenda kukwama sakafuni. Macho ya Deusi yaliweza kushuhudia mwili mtupu ambao huu ulianza kumhamasisha kingono. Maziwa yalikuwa yametura na kujaa vyema kabisa.
Alikuwa na tumbo dogo kiasi pamoja na kiuno kipana kilichobeba hips nene. Hatari zaidi ilikuwa ni kitumbua mtoto ambacho hiki kilikuwa kimepambwa vizuri kabisa kwa nywele za wastani, na huku kunde zikionekana kuchomoza kama vile korongo anayemeza samaki. Hapana Sonia, sio leo, alizungumza pale Deusi na kuanza kutembea kufuata mlango wa kutokea nje. Masikini Deusi hakufanikiwa kabisa kufikia mlango, maana kabla hata hajapiga hatua tatu mara akasikia ukelele kutokea nyuma yake. Jamani, nisaidieni, ananibaka huyu mwanaume. Niache, niache Mtanzania we jamani. Jamani ananibaka. Ilikuwa ni sauti ya Sonia. Sauti ambayo kusema kweli ilimshangaza na kumshtua sana kijana wetu Deusi, ambaye huyu aligeuka pale pale na kumtazama Sonia ambaye sasa alikuwa bado amesimama tu uchi wa mnyama. Alikuwa anaendelea kupiga kelele za kwamba eti alikuwa anabakwa na Mtanzania huyu Deusi. Nisaidieni jamani. Nisaidieni, huyu Mtanzania ananibaka. Sonia alikuwa anazidi kupiga kelele tu ambaye hakuonyesha dalili za kuwa kwamba eti alikuwa anatania. Hapo sasa Deusi alikumbuka katazo la bibi kwamba siingie kule ndani. Kwa hivyo jambo hilo sio la ghafla, lakini lilikuwa limepangwa kabisa. Na hatari zaidi ni kwamba huwa ujio wake huko kwa kina Sonia unafahamika vizuri kabisa na kijana Kisonge ambaye ndiye ambaye alikuwa amempatia ujumbe wa kwamba eti bibi yake na Sonia alikuwa anaumwa sana na kwamba walikuwa wanamhitaji aende huko nyumbani. Kwa kumbukumbu hizo ambazo Deusi alikuwa anakumbuka, akajua kabisa kwamba yupo kwenye hatari kubwa. Ni vyema kama angetafuta njia ya kulimaliza swala hili mapema kabisa. Ukweli kutafuta suluhu kwa njia ya kumbembeleza Sonia kwamba eti atulie isingewezekana kabisa, hasa ukizingatia kwamba ule ulikuwa ni mtego wa makusudi kabisa. Kwa hivyo njia pekee ambayo kijana wetu alikuwa amefikiria ilikuwa ni kufika sehemu salama ambayo ni kambini. Kwa hivyo basi Deusi kwa kujua kwamba kama ule ulikuwa ni mtego, basi lazima kuna watu ambao walikuwa karibu na eneo hilo na wanakaribia kumnasa, akamtazama Sonia kwa macho ya kumpatia ujumbe kwamba sio rahisi hivyo. Na kisha aligeuka na kisha kutazama mlango ambako tayari kulianza kusikika vishindo vya watu walikuwa wanakuja mbio mbio, walikuwa wanaifuata nyumba ile ya kina Sonia muda ule. Kwa akili za haraka haraka Deusi alitazama kushoto na kulia mwa ile sebule, akauona mlango mwingine wa kuelekea jikoni. Aliutambua vizuri kabisa kwa kuwa ulikuwa na vizingiti tu, haukukuwa na mlango. Kwa hivyo alikimbilia upande ule na kisha kukimbilia upande wa jikoni. Sonia alipiga kelele kusema kwamba eti alikuwa anakimbilia jikoni, na hii ilionyesha kabisa wazi kwamba msichana huyu mdogo alikuwa anajua kila kitu, kwamba kuna watu walikuwa wanasubiria apige kelele tu kusudi wao waje haraka na kumkamata Deusi. Deusi hakujali kabisa kelele za msichana huyo. Aliingia jikoni haraka ambako sasa aliona mlango wa kutokea nje ulikuwa umefungwa kwa kuegeshwa tu, na wakati ule akasikia vishindo vya watu walikuwa wanaingia pale sebuleni. Vipi, yuko wapi huyo mbakaji huyo? Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilitoka kwa hasira kweli kweli. Deusi hakutaka kabisa kuzubaa. Alifungua mlango wa nje na kujikuta alikuwa anaibukia uani. Uani uliokuwa umezungukwa na uzio wa mabanzi ya miti aliyokuwa na mlango mwembamba ambao huo ulikuwa umefungwa nusu hivi. Deusi alitoka mbio kufuata ule mlango, na ili tu anaukaribia akasikia vishindo vya watu kwa ukaribu zaidi. Vilikuwa vinakuja mbio mbio kule ambako alikuwepo yeye, na vilikuwa vimeshaufikia ule mlango. Na kwa bahati sasa alifanikiwa kuwaona wawili ambao walikuwa wanaingia ndani. Walikuwa ni polisi wa serikali ya DRC, walikuwa na silaha aina ya SMG kwenye mikono yao. Hapo sasa Deusi hakujiuliza mara mbili mbili. Akajua kabisa kwamba hapo yupo kwenye hatari zaidi ya ile ambayo alizania mwanzo. Kwa hivyo sasa kijana wetu aliona kwamba ni lazima atoke nje haraka, na kijana huyo mwenye mafunzo ya hali ya juu ya kijeshi hakutaka kubadilisha njia. Alilenga upande ule ule ambao watu walikuwa wanakuja mbio mbio, na wakati anaufikia mlango ule sasa ambao walikuwa wamefunguliwa nusu, tayari polisi wa kwanza alikuwa anaingia ndani na bunduki yake ilikuwa mkononi, na mwingine alikuwa anafuatiwa nyuma yake. Hapo usingeweza kuamini hata kama ungeshuhudia kwa macho yako mwenyewe kitu ambacho Deusi alikifanya pale. Kwa uharaka wa hali ya juu kabisa, Deusi ambaye alishajua kabisa kwamba alikuwa ameingizwa mtegoni na kwamba kutoka hapa salama ndiyo kipaumbele chake cha kwanza, aliruka juu na kisha kukita mguu wake wa kushoto kwenye kifua cha huyo polisi ambaye alikuwa ametangulia, ambaye huyu sasa aliomba nyuma na kwenda kumgonga polisi mwenzake ambaye alikuwa nyuma yake, huku Deusi alikuwa anaruka juu na kushika banzi mmoja kati ya yale mabanzi aliyokuwa ametengeneza wigo ule, na kisha akarukia nje ambako ili tu anatua alikutana na polisi mwingine ambaye huyu pia alikuwa na silaha SMG. Deusi hakumkawiza, akamzibua ngumi moja nzito ya usoni usawa wa pua, ngumi ambayo ilimtia wenge polisi huyu ambaye aliyumba kidogo, na kabla hajakaa sawa sawa, Deusi alikimbia kuingia ndani ya chochoro za mtaa ule. Bahati ilikuwa upande wake kijana huyo, maana hakukuwa na mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa amefuata. Kwa aliamini kabisa kwamba tayari alikuwa ameshawakimbia polisi wale. Kilichobakia ilikuwa ni kutafuta njia ya kuelekea kwenye kituo cha mafuta. Deusi akiwa anaamini kabisa kwamba tayari polisi alikuwa ameshawaacha kule, alitembea umbali wa kama mita 100 hivi na kujikuta alikuwa anaibuka kwenye njia ya Panasonic, ambapo huko sasa alichungulia kwa tahadhari kuona kama anaweza kuitumia njia ile, lakini ile tu anachungulia akajikuta alikuwa anashtuka na kubakia mdomo wazi kabisa. Sio kwamba kwa kuona polisi ambao walikuwa wamesimama kama vile walikuwa wanajua kabisa kwamba lazima tumie njia ile, lakini alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona mtu ambaye alikuwa pamoja na polisi wale, eti walikuwa wanaelekeza na jambo fulani. Maana ukiachilia mbali polisi waliokuwepo pale na silaha zao, lakini pia kulikuwa na vijana wawili waliovalia kiraia pamoja na pikipiki yao. Mmoja ambaye ni dereva alikuwa amevaa kofia ngumu kichwani, yani helmet, na mwingine alikuwa amevalia suruali ya kitambaa, viatu vyeusi pamoja na t-shirt ambayo alikuwa ameichomokea, na mkononi alikuwa ameshikilia kofia nyeusi. Walikuwa ni wale ambao aliwaona katika siku ya tukio la Mama Dundala. Kuna deki ni Kisonge yule. Na kumbe huyu mshenzi yuko pale MONUSCO kama mamluki tu eh? Alijisemea vile Deusi, na huku alikuwa anamtazama kijana huyu wa Kikongo ambaye huyu alikuwa anatoa maelekezo fulani kwa polisi hawa wa serikali ya Kongo. Deusi hakutaka kujiuliza sana, maana alikuwa amesharudi tena uchochoroni. Aliendelea tu kukimbia kuelekea upande ambao alikuwa anaamini kabisa angeebukia moja kwa moja pale kwenye kituo cha mafuta cha MONUSCO, huku kwa mbali alikuwa anasikia kelele za maongezi ya polisi wa serikali ya DRC ambao hao walikuwa wanaendelea tu kumsaka kule nyuma. Deusi ambaye leo alikuwa amevalia nguo zake za kiraia anatoa simu yake na kuipiga namba ya Meja Felix ambayo hii inapokelewa mara moja tu mara baada ya kuita kidogo. Hello afande, vipi, kuna msala huko? Alizungumza vile Deusi kwa sauti ambayo hakika usingeamini kabisa kama alikuwa katika shida kubwa kama hii. Ilikuwa ni sauti tulivu kabisa na sauti ya kistaarabu. Vipi, kuna kitu gani bwana Deusi? Aliuliza pale Meja Felix kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mshtuko mkubwa kweli kweli. Nimeingia kwenye mtego wa yule mfanya usafi afande, lakini kwa bahati nzuri nimefanikiwa kuwakimbia. Alizungumza pale Deusi ambaye alikuwa katika mwendo mkubwa, yani mbio. Okay, sawa, sasa fanya chochote ambacho naweza, hakikisha unafika kambini ukiwa salama kabisa na gari liwe salama pia. Alizungumza pale Meja Felix na kukata simu. Ni wazi kabisa alikuwa anakwenda kufanya maandalizi ya ujio wa Deusi ambaye huyu alikuwa anaamini kabisa kwamba akishalifikia gari basi lazima angefika kambini muda mfupi tu ujao. Deusi alikimbia kwa uharaka ndani ya chochoro ngeni za mtaa ule mpaka alipokuja kuibukia nyuma ya uzio mkubwa wa ukuta wa mawe, ambapo sasa bila kuuliza alitambua kwamba alikuwa ameshafika kwenye eneo la kituo cha mafuta cha MONUSCO. Kwa tahadhari kubwa sana kijana wetu Deusi aliingia ndani ya uzio huo akitumia geti dogo kwa kuonyesha kitambulisho chake kwamba yeye alikuwa ni afisa wa Umoja wa Mataifa UN. Kijana wetu alifanikiwa kuingia mle ndani na alielekea upande wa mbele kabisa wa majengo ya MONUSCO kule ambako alikuwa ameacha gari lake mwanzo. Alipolifikia gari lake sasa aliingia ndani yake akaliwasha na kuondoka kwa mwendo wa taratibu. Alikuwa anafuata lango la kutokea pale MONUSCO. Usingezania kabisa kwamba kijana wetu eti alikuwa katika matatizo makubwa. Hata walinzi waliokuwepo pale getini walimfungulia bila shaka lolote lile. Kijana wetu sasa aliingia barabarani na kuikamata barabara ya Mavivi, akaongeza mwendo na kuanza kutembea kwa spidi kali kwelikweli kuelekea upande wa kaskazini mwa mji wa Beni, na huku alikuwa anaya overtake magari mengine yote ambayo yalikuwa yanaelekea upande ule. Na huku kijana huyu alikuwa anatafakari kitendo ambacho alikuwa amefanywa na kijana huyo Mkongo, yani Kisonge, ambaye kwa kumbukumbu zake Deusi ni kwamba ukiachilia mbali tukio la jaribio la utekaji nyara wa madaktari kule Ituri, lakini pia Deusi alikuwa na uhakika kwamba kijana huyu wa Kikongo ambaye amemuona leo kule Panasonic ndiye mtu aliyemuona akipiga simu siku ile ya tukio la Mama Dundala, na ndiye aliyekuwa amehusika pia na tukio la utekaji wa madokta kule Ituri porini siku ile. Dakika 10 baadaye Deusi tayari alikuwa anaingia kwenye lango la eneo la MONUSCO pale airport Mavivi.
ambapo sasa alimkuta Meja Felix pamoja na wale maafande wengine, yani Lieutenant Colonel pamoja na ule meja mwingine wakiwa wanamsubiria yeye. Na sasa aliwasimulia vizuri kabisa kisa kizima kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuanzia siku ya kwanza kabisa anakutana na Sonia na kumsaidia kumpeleka bibi yake hospitali pamoja na kuwalipia bili ya hospitali, mpaka kile ambacho kilikuwa kimetokea leo hii, kupigwa kelele kwamba eti yeye alikuwa ni mbakaji. Nenda kwanza katulie chumbani kwako, alizungumza vile Lieutenant Colonel, na Deusi alienda chumbani kwake na kujilaza kitandani. Hofu ilikuwa imetanda kweli kweli katika moyo wake. Hata alipojaribu kuperuzi simu yake alishindwa kabisa hata kujibu meseji za pacha wake. Zaidi alianza tu kuwaza kile ambacho kitamtokea muda mchache ujao, pengine kingevuruga kabisa malengo ya maisha yake yote. Kwa ufupi tu, muda mfupi baadaye polisi walifika pale Mavivi. Walimhitaji askari kutoka Tanzania Deus Frank Nyati, ambaye huyu walisema kwamba alikuwa anatuhumiwa kwa ubakaji. Iliwashangaza kweli kweli kusikia kwamba mwanajeshi huyo kutoka Tanzania alikuwa amehusika na masuala ya ubakaji. Ilikuwa ni vigumu sana kumdhania kwamba kijana huyu eti alikuwa amehusika na ubakaji. Polisi wale walikuwa wanahitaji kuondoka na Deusi wampeleke kwenye mamlaka hiyo ya kiraia tayari kwa ajili ya kukabiliana na mashtaka ambayo haya yalikuwa yanamkabili. Hata hivyo, MONUSCO ikishirikiana na kina Meja Felix hawakukubaliana kabisa na suala hilo. Badala yake walihitaji kumpeleka wao wenyewe kituo cha polisi, na walifanya vile kweli. Walimpeleka Deusi kituo cha polisi wakiwa na ulinzi mkubwa wa majeshi ya Tanzania pamoja na askari wa jeshi la Nepali, ambalo hili ndio walikuwa na jukumu la military police, yani MP pale MONUSCO. Walifika kituo cha polisi ndio ambako sasa walimkuta binti Sonia, pia alikuwa analia muda wote tu. Eti alikuwa anaugulia kubakwa na kijana huyu wa Kitanzania. Kwa usimamizi mkubwa wa Meja Felix, Deusi aliandika maelezo yake pale kituo cha polisi, ambapo sasa baadaye walidai kwamba Deusi akae mahabusu mpaka siku ya kwenda mahakamani, jambo ambalo lilipingwa vikali kweli kweli na Meja Felix na kusema kwamba Deusi atakwenda kukaa kwenye mahabusu zilizopo chini ya Umoja wa Mataifa, yani UN. Polisi wa Kongo walikubaliana tu na Meja Felix, japo haikusaidia, maana Deusi alichukuliwa na MP kutokea Nepali na kwenda kuhifadhiwa kwenye mahabusu yao, na huko alikuwa ananyang'anywa baadhi ya vitu vyake kama vile simu ya mkononi pamoja na viatu, mkanda na vitu vingine ambavyo hivi mfungwa siku zote huwa haruhusiwi kabisa kuwa navyo. Taarifa zilifika makao makuu ya MONUSCO, wakaagiza kwamba kesi ya Deusi iendeshwe katika mahakama ya kijeshi chini ya UN na sio mamlaka ya kiraia. Siku tatu baadaye kesi ilianza kusikilizwa. Shitaka likasoma kwa mara ya kwanza kabisa katika mahakama ya kijeshi ambayo hii ilikuwa inaendeshwa kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi za MONUSCO pale Mavivi. Deusi alisomewa kosa la ubakaji, kosa ambalo Deusi alikataa kabisa kwamba hakuwa amelifanya, na kufanya mahakama iahirishe kesi ile mpaka siku ambayo alikuwa anafuata, na alikuwa anaagizwa kufika kwa mashahidi siku iliyofuata. Na wakati ule ule sasa taarifa zilikuwa zimeshafika Tanzania katika makao makuu ya jeshi. Hakika iliwasikitisha sana watu wengi waliokuwa na mji wa Deusi, akiwemo Kanali Kasuba. Japo wapo waliokuwa wanaamini kwamba Deusi alikuwa amebaka kweli. Siku ile ndiyo siku ambayo Deusi aliweza kutumia simu yake kwa sekunde chache tu, kwa aliweza kuwajulisha hata wazazi wake kile ambacho kilikuwa kimemtokea huko Kongo. Ukweli mzee Frank Nyati hakuonyesha kushtuka kabisa, badala yake alicheka kidogo tu na kisha kuzungumza. Hayo sasa ndiyo maisha mwanangu. Kumbuka kwamba kila ambapo nazidi kutenda wema ndivyo ambavyo anavyozidi kujitengenezea maadui pia. Alizungumza pale tu baba yake na bwana Deusi ambaye ni mzee Frank Nyati. Siku iliyofuata mashahidi walifika pale Mavivi. Walikuwepo polisi watatu, Sonia mwenyewe akiwa na bibi yake pia. Wote walikuwa ni kama mashahidi hivi. Maana kesi kama ile katika mahakama ya kijeshi huwa haina mlalamikaji. Unashtakiwa kutokana na vifungu vya sheria tu. Upande wa mshtakiwa aliyesindikizwa na MP walikuwepo akina Meja Felix ambao hawa walikuwa wamemsindikiza Deusi. Deusi sasa alianza kueleza jinsi pale ambapo alikuwa amekutana na msichana huyu Sonia na kisha kumsaidia katika matibabu yeye pamoja na bibi yake, na mwisho kuanza kumshawishi kingono. Na kwa Deusi yeye alikuwa anakataa kabisa kushiriki tendo hilo, na hatimaye Sonia aliamua kupiga kelele kwamba eti alikuwa anabakwa. Mara baada ya kumaliza kueleza hivyo sasa mwanasheria wa UN ambaye huyu alikuwa upande wa mashtaka Akamuuliza maswali kadhaa kijana wetu Deusi ambaye huyu mengine aliyajibu vizuri kabisa na mengine alishindwa kuyajibu. Mfano, kuna nyakati aliulizwa swali, Deusi Frank Nyati, unakataa wakati tayari ulikuwa umeshaambiwa kwamba mgonjwa ameshapona na kutoka hospitali? Sasa ni kwa nini uliendelea kwenda nyumbani kwa Sonia, ama ulihitaji kulipa fadhila kwa msaada uliompatia kingono? Hapo sasa Deusi alianza kujitetea. Mheshimiwa, mimi nililetewa taarifa na Bwana Kisonge kwamba Sonia ameagiza niende haraka kwa sababu bibi yake alikuwa amezidiwa tena. Kwa hivyo alikuwa amekuja kuniita kusudi niende mimi kuwasaidia. Alijibu vile Deusi kwa sauti ile ile ambayo muda wote husikika kwa utulivu na upole kabisa. Unasema kwamba Sonia amekusingizia kubaka. Je, unadhani ni kwa nini msichana huyu amefanya hivyo? Aliuliza vile yule mwanasheria. Mpaka sasa mheshimiwa, siwezi kabisa kusema sababu ya yeye kufanya hivyo. Inaweza kuwa alishawishiwa tu ama alishawishika mwenyewe kutokana na tamaa zake alizokuwa nazo. Alijibu vile kijana wetu Deusi. Wakati ule Sonia, bibi yake, pamoja na wale mashahidi wengine walikuwa wamekaa tu wanasikiliza kwa umakini mkubwa kweli kweli. Sonia uso alikuwa ameinamisha chini tu. Maswali yakaendelea. Bwana Deusi, unataka kuiambia mahakama kwamba Sonia alikudanganya kwamba bibi yake ni mgonjwa, si ndio? Na kama ndio, Sonia alikuwa na lengo gani? Aliuliza pale mwanasheria. Mheshimiwa, mimi nilidanganywa tu, na lengo la kunidanganya ilikuwa ni kuniingiza kwenye mtego. Alijibu vile Deusi ambaye licha sauti yake kwa ya upole, lakini alikuwa anaonyesha kujiamini kweli kweli. Nikuulize swali la mwisho ndugu Deusi. Je, huo msaada uliotoa kwa familia ya Sonia ulikuwa chini ya mpango wa shirika gani? Shirika la Mataifa Duniani UN? Shirika la Wakimbizi Duniani UNHCR? Ama shirika la Afya Duniani WHO? Hapo sasa Deusi akajikuta alikuwa na tabasamu tu. Ulikuwa ni msaada binafsi tu mheshimiwa, alijibu vile Deusi. Bwana Deusi, nadhani ulisoma vizuri kabisa mkataba wa UN kuwa MILOB. Kwa hivyo basi ulipokuwa unatoa msaada ulijua kwamba ni kosa kufanya kazi nje ya mkataba wa UN, si ndio? Aliuliza pale mwanasheria swali ambalo Deusi hakuweza kabisa kulijibu. Mara baada ya hapo sasa akaitwa shahidi wa kwanza ambaye huyu ni Sonia mwenyewe. Alianza kwa kuapa na kisha kutoa maelekezo yake akidai kwamba ni kweli kabisa alisaidiwa na Deusi kwa matibabu ya bibi yake, lakini mwisho wa siku akawatembelea na kuanza kumlazimisha ngono ikiwa ni malipo ya kile ambacho alikuwa amewasaidia. Kusema ukweli, maelezo hayo yalimsikitisha sana Deusi ambaye huyu alikuwa anatamani hata kungekuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kusema kilichotokea. Sasa uliwadia muda wa maswali, kitu ambacho wengi hawakuwa wamekitegemea kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kuwa na mwanasheria wa Deusi akiwa ni Meja Felix ambaye huyu alisimama na kisha kusogea mbele kuja kuuliza maswali kwa shahidi. Kila mmoja alishangaa kweli kweli, hata bwana Kisonge mwenyewe ambaye alikuwa nje ya jengo hili anafuatilia swala hili alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona kwamba eti Meja Felix ndiye mwanasheria wa Deusi, na kitu ambacho hakuna ambaye alikuwa anakijua zaidi ya Luteni Kanali pamoja na huyu meja mwingine ni kwamba kutoka siku ya kukamatwa kwa Deusi, Meja Felix pamoja na wenzake hawakukaa kimya kabisa. Walifuatilia kila kitu kukusanya maelezo ya ushahidi ili kujua kweli Deusi alikuwa amebaka ama ilikuwa ni michezo tu alikuwa amefanyiwa. Sonia, nadhani unanikumbuka vizuri kabisa mimi, aliuliza vile Meja Felix, na huku alikuwa anamtazama msichana huyu mdogo Sonia ambaye mara tu alipomwona Meja Felix akija kumuuliza maswali akatazama chini kwa aibu pale pale. Tukirudi nyuma kidogo, tuanzie siku ya pili mara baada ya tukio la jaribio la ubakaji wa kusingiziwa wa bwana Deusi Frank Nyati, ambapo asubuhi ya siku ile Luteni Kanali aliwaita wenzake, yani kina Meja Felix. Jamani, sawa Deusi ni kijana ndio, hatukatai, lakini mimi sidhani kabisa kama ni kweli eti alijaribu kumbaka yule msichana, alizungumza vile Luteni Kanali ambaye huyu kwa tukio lile alikuwa anapokea simu nyingi kutoka Tanzania ambazo hizi zilikuwa zinataka atoe maelezo yaliyonyoka juu ya tukio hilo ambalo lilikuwa linakwenda kuizalilisha kabisa nchi ya Tanzania. Ni kweli kabisa Afande Deusi hawezi kabisa kufanya kama hivyo. Mimi naamini kabisa kwamba huu ni mchezo ambao umepangwa tu na watu waliokuwa wanamtafuta, hasa washirika wa kundi la kiasi la IDF NALU, alizungumza pale huyu meja mwingine.
Sasa lakini hapa tunafanyaje jamani? Maana hapo najua kabisa kisheria hawezi kabisa kukwepa makosa yote. Akikwepa la kujaribu kubaka basi atapatikana na kosa la kushiriki jambo bila kibali cha Umoja wa Mataifa UN. Alizungumza vile Luteni Kanali, na hapo sasa wakaanza kujadiliana kwa kina. Majadiliano yalidumu kwa muda wa nusu saa, ndipo sasa walipopata jawabu la kwamba wajaribu kufuatilia kimya kimya suala hili la jaribio la ubakaji bila kuishirikisha MONUSCO, maana ukiachilia mbali kufanya kazi pamoja, lakini pia kulikuwa na upinzani fulani wa kiutendaji kati ya mataifa yaliyotoka bara la Afrika pamoja na yale yaliyotoka kwenye mabara mengine. Aliyepewa jukumu hilo la kufuatilia alikuwa ni Meja Felix mwenyewe, ambaye huyu moja kwa moja sasa alianzia nyumbani kwake na Sonia. Lengo lilikuwa ni kuzungumza na Sonia mwenyewe, na akiwa amebeba zawadi nyingi kwa wanafamilia wale, alijua kabisa kwamba udhaifu wa familia nyingi za watu wa eneo hilo ilikuwa ni kupelekewa vitu vya bure bure kama hivyo. Alifika pale nyumbani kwake na Sonia, lakini akakuta Sonia hayupo, lakini kulikuwa na bibi yake tu ambaye ni bibi yake na Sonia. Shikamoo bibi, alisalimia vile Meja Felix kwa sauti ya upole kabisa na unyenyekevu, na huku mkono wake wa kushoto ulikuwa umeshika simu yake ya kisasa kabisa, na mkono wa kulia pia alikuwa ameshika mfuko wenye zawadi mbalimbali kwa familia ile. Jambo Tanzania, karibu sana, aliitikia vile bibi yake na Sonia, ambaye huyu ni wazi kabisa alikuwa amemtambua Felix kutokana na lafudhi yake ya Kiswahili safi kabisa. Asante sana bibi, pokea hii kwa ajili yako, nimekuletea zawadi bibi, alizungumza vile Meja Felix, na huku alikuwa anakabidhi mfuko uliokuwa na mazagazaga, na bibi aliupokea vizuri kabisa mfuko ule. Asante sana baba wa Tanzania, mna roho nzuri sana, alizungumza vile huyu bibi, na huku alikuwa anaingia ndani. Alikuwa na ule mfuko ambako ndani hakukaa sana. Alitoka pamoja na kiti kidogo cha jikoni, yani kigoda. Karibu sana baba, alizungumza vile bibi, na huku alikuwa anaweka kile kiti vizuri. Asante sana bibi, na nimeshakaribia, aliitikia vile Meja Felix, ambaye huyo mpaka hapo alikuwa ameshaona dalili za kupata ushirikiano katika jambo ambalo hili ndio lilikuwa limemleta pale katika mtaa wa Panasonic. Mara baada ya salamu sasa ndipo Meja Felix, ambaye huyu muda wote simu yake ilikuwa mkononi, alianza kuchokoza mada ambayo ilikuwa imemleta pale. Bibi, naona sasa unaendelea vizuri maana nilisikia kwamba ulikuwa unaumwa, alizungumza vile Meja Felix, ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi nadhifu kabisa ya kiraia. Usingeshindwa kabisa kumtambua kwamba alikuwa ni kutoka kwenye kampuni ya mashirika kubwa hivi. Nashukuru sana baba yangu, naweza kusema kwamba nimepona kabisa. Hii yote ni kwa ajili ya yule Mtanzania mwenzako yule, alizungumza vile bibi yake na Sonia, na hapo sasa ndipo yakaanza maswali na majibu. Lakini pole sana bibi kwa kile ambacho kilimkuta mjukuu wako. Hivi ilikuwaje? Aliuliza vile Meja Felix, na huku alikuwa anainua simu yake na kuisogeza kidogo karibu na bibi. Usingejua kabisa kama kuna jambo alikuwa analifanya. Baba yangu we, hata tupaswi kupewa hiyo pole. Ni yule Mtanzania mwenye roho nzuri ndiye ambaye anatakiwa kupewa hiyo pole, alizungumza vile huyo bibi, na hapo sasa alianza kueleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na huku alikuwa anamsisitiza Meja Felix kumsaidia Deusi asiingie kwenye matatizo yake ya kusingiziwa. Mara baada ya maongezi ya lisaa zima sasa ambayo yalimpatia Felix habari nyingi muhimu ambazo zingemsaidia katika kesi ya Deusi, yani kila kitu kilivyokuwa siku ya tukio, Meja Felix aliaga zake na kuondoka. Alikuwa anasisitiza kwa bibi kwamba asimweleze mtu yoyote juu ya ujio wake pale nyumbani kwake, na huku alikuwa anaahidi kuja tena kuwatembelea siku nyingine, ahadi ambayo aliitimiza siku tatu baadaye. Ilikuwa ni mida ya saa 4 za asubuhi. Kwa bahati siku ile alimkuta Sonia pia, ambaye huyu alipomwona tu Meja Felix na kumtambua kwamba alikuwa ni Mtanzania, alishtuka kidogo na kutaka kukataa kuzungumza naye. Usiwe na wasiwasi kabisa Sonia, mimi ni afisa wa MONUSCO pale. Nimetuma kuja kukupatia salamu za pole kwa kile ambacho kilikutokea, na tunakuhakikisha kwamba kijana yule aliyekubaka atapata adhabu kali inayostahili, alizungumza vile Meja Felix, ambaye huyu kama siku ya kwanza tu simu yake ilikuwa mkononi, ambaye huyu ni kama alimtuliza Sonia. Alikaa chini na kumsikiliza bwana Meja Felix. Hivi mlikutana vipi na ule Mtanzania? Aliuliza vile Meja Felix, na hapo sasa Sonia alianza kueleza kama ilivyokuwa, yani vile ambavyo hata sisi tunaosikiliza simulizi hii tunajua.
Sasa ni kwa nini licha kwamba alikusaidia vizuri lakini baadaye akaja kugeuka na kukubaka? Aliuliza pale Meja Felix kwa sauti ambayo ilijawa na masikitiko hivi. Si alibadilika tu. Amekuja hapa akaingia ndani na kuanza kunivuta. Alizungumza pale Sonia bila kubabaika, japo macho yake alikuwa ameelekeza chini. Da, pole sana msichana. Hivyo nasema kwamba alikutajia jina lake, si ndio? Aliuliza pale Meja Felix, na huku alikuwa anamtazama Sonia na simu yake ilikuwa mkononi. Ndio, alinitajia jina lake. Anaitwa nani vile? Anaitwa Deusi. Alijibu vile Sonia akionyesha kwamba hakuwa amelizoea jina hilo. Ni Deusi tu ama kuna jina jingine pia alikutajia? Aliuliza pale Meja Felix kwa sauti yake ile ile iliyokuwa na msisitizo ambayo sasa ingekufanya usitambue kabisa kwamba alikuwa katika uchunguzi wake. Jina jingine ni mimi tu ambaye nilikuwa namuita kwamba ni Mtanzania. Sikuweza kuita mara kwa mara, alijibu vile Sonia. Namaanisha kwamba yeye hakukutajia majina yake matatu kwamba fulani bin fulani fulani? Aliuliza pale Meja Felix, na hapo sasa mara moja Sonia alijibu. Hapana, hakuniambia anaitwa Deusi nani. Alinitajia jina moja tu. Maongezi yalichukua muda mrefu kidogo, na huko Sonia alikuwa anaeleza jinsi polisi walivyokuja haraka pale nyumbani kwao. Yalifika ukomo na kwa Meja Felix kuaga na kuondoka zake kurudi kule Mavivi. Tunarudi sasa kuendelea na kesi yetu hapa mahakamani. Kiukweli Sonia ambaye hakutarajia kabisa kumwona Meja Felix akisimama kama mwanasheria upande wa Deusi, ghafla alijawa na uoga mkubwa kweli kweli kiasi cha kuanza kutetemeka, na kwa mara kwa mara alikuwa anamtazama tu bibi yake ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye mabenchi kama watu wengine, ambaye muda wote alikuwa anamtazama tu mjukuu wake Sonia kwa macho ambayo tafsiri yake ilikuwa ni ngumu kweli kweli, hata sijui alikuwa anamsisitiza kitu gani. Sonia, unamtambua mtu aliyejaribu kukubaka hapa ndani ya mahakama ni nani? Aliuliza pale Meja Felix. Na hapo sasa ndipo Sonia akainua uso wake na kumtazama Deusi. Ni yule pale, alijibu vile Sonia, ambaye huyu mara baada ya kukutana macho yake na ya Deusi alitazama chini haraka muda ule ule. Mtambue kwa majina yake matatu, alizungumza vile Felix. Na hapo sasa Sonia akamtazama bibi yake na kisha alimtazama Felix kama vile alikuwa anataka kusema jambo fulani hivi, lakini alisita na kisha alitoa jibu sahihi. Mimi nalifahamu jina lake moja tu, anaitwa Deusi kutoka Tanzania. Hilo ndilo jibu ambalo Sonia alikuwa amelitoa. Mara baada ya hapo sasa maswali mengine yaliendelea. Sonia, umeeleza vizuri kabisa kwamba bwana Deusi alikuwa anafahamu vizuri kabisa nyumbani kwenu na kwamba kuna siku alifika pale kukuleta wewe wakati huo bibi yako alikuwa hospitali. Unaweza kuieleza mahakama kwa nini hakufanya ubakaji siku ambayo ulijaribu kuvua nguo mbele yake ndani ya gari ukidai kwamba una joto wakati kulikuwa na kiyoyozi ndani ya gari, halafu akaja kuweza kukubaka wewe mbele ya bibi ambaye alikuwa nje pale pale nyumbani? Aliuliza vile Meja Felix, na swali hilo sasa lilikuwa ni gumu sana kwa Sonia ambaye huyu alimtazama tu bibi yake na kisha alimtazama Deusi, halafu alitazama chini kama mtu aliyekosa majibu hivi. Aya Sonia, unaweza pia kutueleza kwa nini Deusi alishindwa kukubaka siku mliokuwa peke yenu wawili tu, akaamua kukubaka mkiwa pamoja na bibi nyumbani? Aliuliza tena Meja Felix swali hilo ambalo lilikuwa ni gumu kweli kweli kwa Sonia. Mara baada ya masaa mawili matatu sasa aliingia shahidi mwingine ambaye huyu alikuwa ni polisi ambaye yeye aliongoza fumanizi la jaribio la ubakaji. Polisi yule mwenye cheo cha inspekta alianza kuapa kama ambavyo ilikuwa kawaida ya mahakama, na kisha alianza kueleza kuhusu tukio hilo ambalo yeye alidai kwamba alikuwa ameshuhudia. Nikiwa kama kiongozi wa kikundi cha doria, wakati tunapita maeneo ya Panasonic, tukasikia raia msichana mdogo alikuwa anaomba msaada kwamba kuna mtu alikuwa anajaribu kumbaka. Ndio tukaenda mara moja katika eneo la tukio, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kumpata mtuhumiwa kwa sababu alikuwa amewahi na kukimbia. Alieleza vile huyo polisi ambaye mara baada ya kumaliza maelezo yake ndipo Meja Felix akaanza kuhoja maswali. Kama kawaida muuliza maswali alikuwa ni Meja Felix ambaye huyu alikuwa amesimama kama ndiye mwanasheria wa Deusi. Bwana Inspekta, kwanza kabisa ningeomba uthibitishe kama mtuhumiwa yuko humo ndani na kama yupo mtambue kwa majina yake yote matatu.
Alizungumza pale Meja Felix. Na hapo sasa akiwa anajiamini kwa asilimia zote, huyu inspekta akaelekeza uso wake pale ambapo alikuwa amekaa Deusi. Yule pale Mtanzania anaitwa Deusi Frank Nyati. Alizungumza pale huyu afande, na huku alikuwa ananyosha kidole pale ambapo alikuwepo Deusi. Hapo sasa maswali mengine yaliendelea kulindima tu. Bwana Inspekta, katika maelezo yako nasema kwamba mlikuwa katika doria, mkasikia mtu anaomba msaada kwamba eti anabakwa, na nyie mkaenda mara moja kwenye nyumba hiyo ya tukio. Je, pale nyumbani kulikuwa na mtu mwingine ama walikuwa wao peke yao wawili? Aliuliza vile Meja Felix, na huku alikuwa anamtazama tu huyu inspekta ambaye huyu alitulia kwa sekunde chache kama vile alikuwa anatafuta jibu hivi, ama kama vile alikuwa anajaribu kukumbuka jambo hivi. Alikuwepo mtu mwingine ambaye ni bibi yake, alijibu vile inspekta, akionekana kama vile jibu hilo lilikuwa limetoka kwa kubahatisha hivi. Bwana Inspekta, mlikuwa karibu sana na nyumba ambayo kulikuwa na tukio. Je, mliona kuna dalili zozote za kutokea kwa tukio hilo kutoka mwanzo, ama kushuku jambo katika eneo hilo mwanzo? Ama nikisema kwamba ni mpango uliokusudiwa kumuingiza Bwana Deusi kuhusu ubakaji? Maana mlifika pale tayari mkiwa mnajua majina matatu ya mtuhumiwa tayari. Alizungumza pale Meja Felix kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa uchokozi. Hapo sasa yule polisi ni kama alikuwa amepuuzia uchokozi wa Meja, kwa maana kwamba alikuwa ameshautambua. Kwa hivyo alitabasamu kidogo na kisha kwa kujiamini alijibu, hata kwenye maelezo yangu nimeeleza kwamba msichana yule aliyejaribiwa kubakwa ndiye aliyetaja majina ya mtuhumiwa, kwa sababu alikuwa anamfahamu kutokea muda mrefu kutokana na yeye kumsaidia kuwapeleka hospitali yeye na bibi yake. Alijibu vile inspekta, na hapo sasa nusu ya ukumbi ulitabasamu kasoro watu wachache sana ambao hawa kama sio hawakueleweka maana ya jibu la inspekta, basi hawakuwa wamependa kabisa jibu hili la inspekta. Mheshimiwa, hapa nadhani wewe mwenyewe umeshashuhudia shahidi wa kwanza, yani Bisona, akisema kwamba analifahamu jina moja tu la mtuhumiwa. Sasa bwana inspekta anaweza vipi kutueleza kwamba anajua majina matatu ya mtuhumiwa? Halafu anasema kwamba binti alikuwa anamjua kutokea mwanzo, wakati binti amekiri kabisa kwamba anajua jina moja tu la mtuhumiwa? Ama alikuwa anamkusudia msichana yupi mwingine hapa? Hapo ndipo sasa inspekta akajikuta alikuwa amegonga ngumi kwa nguvu kwenye nguzo ya kizimba ambacho alikuwa amesimama. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameshtuka kwamba alikuwa amekosea hatua. Yaani kwamba yeye inspekta anasema kwamba anajua majina matatu ya Deusi, halafu anasema kwamba hayo majina matatu aliambiwa na Sonia, wakati Sonia mbele ya mahakama amekiri kwamba hajui kabisa majina matatu ya Deusi. Anajua jina moja tu la kwamba ni Deusi, alafu ni Mtanzania. Na kabla yule inspekta hajazungumza chochote, sasa Meja Felix akawahi na kisha kumtazama hakimu. Mheshimiwa, mimi sina swali jingine kwa shahidi, alizungumza pale Meja Felix, na hapo sasa hakimu akaita shahidi mwingine. Na hapo sasa bibi yake na Sonia alipanda kizimani, aliapishwa na kisha alianza kutoa maelezo yake. Jamani, mimi hapa nitasema ukweli tupu. Ndivyo alivyoanza kueleza bibi yake na Sonia, na kisha alianza kueleza kuanzia siku alipopewa msaada wa kupeleka hospitali na kijana Deusi. Bibi akaeleza jinsi Deusi alivyokuwa anawatembelea hospitali kila siku, hata alipowalipia fedha za matibabu na kuwarudisha nyumbani pia, vyote alieleza. Bibi aliendelea kueleza kuhusu siku ya tukio ambapo Deusi alifika na kukaribishwa ndani na Sonia. Wakiwa ndani sasa, mimi nikiwa nje nilisikia walikuwa wanabishana. Huyu Mtanzania alikuwa anakataa vile Sonia alikuwa anataka wafanye, na huyu Mtanzania alipokuwa anataka kuondoka ndipo sasa nikasikia Sonia alikuwa anapiga kelele kwamba alikuwa anabakwa. Mimi sikuona chochote wala kusikia wakati huyu Mtanzania anajaribu kumbaka Sonia. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maelezo ya bibi yake na Sonia. Hapo sasa, kama kawaida, Meja Felix akili nyingi akasogelea pale kwenye kizimba ambacho hiki ndicho kilikuwa kimesimamiwa na bibi yake na Sonia, ambaye huyu hakuonyesha dalili yoyote ya uoga wala wasiwasi. Bibi, nadhani mimi unanikumbuka vizuri kabisa. Vipi, unaendeleaje na hali yako kwa sasa? Aliuliza pale Meja Felix kwa sauti ya upole kabisa ambayo hii ilikuwa imejaa urafiki. Salama tu baba, naendelea vizuri, alijibu vile bibi yake na Sonia, na uso wake ulikuwa umekunjuka kwa tabasamu la matumaini ambalo hili lilikuwa linaashiria kwamba ni kweli walikuwa wanafahamiana na huyu Meja Felix. Bibi, katika maelezo yako ya mwanzo ni kwamba unamfahamu vizuri kabisa kijana aliyejaribu kumbaka mjukuu wako Sonia.
Je, unaweza kumtambua humo ndani mbele ya mahakama kwa sura na majina yake? Aliuliza pale Meja Felix kwa sauti ile ile ya kirafiki. Ni yule pale Mtanzania. Jina lake mara nyingi nyingi tunalisahau, alijibu vile bibi yake na Sonia, na huku alikuwa anamuonyesha kwa kidole kijana Deusi. Hakika hali ile ya kuzungumza kwa kujiamini kwa urafiki iliwakera kweli kweli baadhi ya watu, ukiachilia mbali wale polisi na baadhi ya watu waliokuwepo mle ndani. Lakini pia chuki ilijaa kwa kijana Kisonge ambaye huyu alikuwa nje ya mahakama anafuatilia kila kitu kule ndani ambacho kilikuwa kinaendelea. Bibi, unafikiria ni kwa nini kijana huyu ambaye wala hamkuwa mnajua na mwanzo aliamua kukusaidia kukupeleka hospitali na kukulipia matibabu yote? Ni kwamba alikuwa anataka kitu fulani kwako ama kwa mjukuu wako? Aliuliza pale Meja Felix kwa sauti ile ile ya kirafiki, na bibi alianza kwa kutikisa kichwa kulia na kushoto kabla hajatoa tamko. Hakuwa anahitaji kitu na wala kuonyesha tamaa ya kitu chochote kile huyo kijana, alizungumza pale bibi yake na Sonia akiwa anaonyesha kuamini kile ambacho alikuwa anazungumza. Huku Sonia alikuwa anamtazama tu bibi yake kama vile hakuwa ametarajia kabisa kusikia hiki ambacho alikuwa amezungumza bibi huyo. Bibi, unaweza kueleza mahakama ni nani kati ya Deusi na Sonia aliyekuwa anajaribu kumshawishi mwenzake kutenda tendo la ndoa siku ile ya tukio? Aliuliza pale Meja Felix kwa sauti ile ile ya kirafiki. Nilimuona Sonia alikuwa anamtaka huyo Mtanzania kuingia ndani, lakini Mtanzania alikuwa anakataa kuingia mpaka chumbani. Ni Sonia ndiye ambaye alikuwa anamweleza Mtanzania wafanye hapo sebuleni. Huyo Mtanzania alikuwa anakataa, na mwisho akawa anataka kuondoka zake. Ndipo sasa Sonia alipiga kelele anasema kwamba anabakwa. Alieleza vile bibi yake na Sonia kwa sauti ambayo kama ukiisikiliza vizuri ni kama alikuwa na jambo jingine hivi alikuwa anahitaji kueleza. Ni kama Meja Felix aliliona jambo hilo. Bibi, unadhani Sonia kwa nini alifanya hivyo kwa mtu ambaye alimsaidia bibi yake kumtibia na kupona kabisa? Aliuliza vile Meja Felix kwa sauti ile ile ya kirafiki. Hapo sasa bibi yake na Sonia alitulia kidogo na kumtazama Sonia ambaye huyu alikuwa anamtazama kwa macho aliyojaa huruma na kuomboleza. Ni kama alikuwa anajaribu kumzuia asizungumze jambo fulani hivi. Bibi alikwepesha macho yake na kumtazama huyu inspekta wa polisi ambaye huyu alikuwa amemkazia macho kama onyo hivi ya makatazo kwa bibi. Bibi alikwepesha macho yake na kisha kumtazama Felix na huku alikuwa anatabasamu. Baba, hii Kongo naifahamu vizuri kabisa. Kama nitaongea ndio utakuwa ni mwisho wetu mimi pamoja na Sonia. Watatuua. Alizungumza vile bibi kwa sauti tulivu kabisa na huku alikuwa anaacha tabasamu lililokuwa na kukata tamaa, kitu ambacho kila mmoja alikuwa amekiona vizuri kabisa na kuingiwa na simanzi. Meja Felix akiwa ni mmoja kati ya watu walioliona tabasamu hili, aligeuka na kisha kumtazama hakimu ambaye huyu alikuwa ni mwanajeshi kutoka Malawi mwenye cheo cha kanali. Mheshimiwa hakimu, kama ulivyomsikiliza shahidi hapa, ni kweli kabisa anahitaji ulinzi. Mara baada ya kueleza kile ambacho anataka kukieleza. Je, mahakama yako inaweza kumhakikisha ulinzi shahidi huyu? Aliuliza pale Meja Felix, na hapo hakimu sasa alizungumza. Ombi limepokelewa. Shahidi pamoja na mjukuu wake wapewe ulinzi. Alizungumza pale hakimu na bibi akaruhusiwa kuzungumza. Siku moja mimi nikiwa hospitali na mjukuu wangu, alikuja kijana mmoja wa hapa hapa Kongo na kuzungumza na Sonia mbele yangu. Alikuwa anamtaka kumshawishi Tanzania afanye naye tendo la ndoa ili kusudi wao wafumanie kwa makusudi na wao waseme kwamba alikuwa anambaka Sonia. Lakini Sonia mara baada ya kuambiwa hivyo alikataa kabisa. Ndipo yule kijana akamweleza mbele yangu, alisema kwamba watamuua kama ataendelea kukataa kufanya hivyo, na wakishamuua yeye basi watakuja kuniua na mimi. Nilijaribu sana kumzuia huyo Mtanzania asiwe karibu na Sonia, lakini haikuwezekana kabisa, maana nilishindwa kabisa kuzungumza kwa sauti. Nilikuwa nampatia ishara, na hata siku ile ambayo hakuja tena nyumbani nilifurahi sana. Lakini sasa akaja kudanganywa kwamba mimi nilikuwa naumwa ili kusudi aje na wamsingizie, na ndivyo ilivyokuwa. Alizungumza vile bibi huyo mbele ya mahakama. Na hapo sasa Sonia akaangua kilio cha wazi kabisa. Bibi, umeshatuua. Wale watu wanalu watatuua wote bibi. Alikuwa analia vile Sonia kabla hajanyamazishwa na kupewa tahadhari kwamba pale yuko mahakamani.
Hakuna kulia. Meja Felix alitoa maelezo yake ya hitimisho. Mheshimiwa Hakimu, naomba kijana Kisonge afikishwe mbele ya mahakama ili kusudi mashahidi wapate kumtambua, maana yeye ndiye mshukiwa nambari moja kabisa, maana ndiye aliyeleta taarifa za uongo kwa mshtakiwa, na huku polisi kiongozi aliyesimamia zoezi hili pamoja na wenzake waliopo ndani washikiliwe kizuizini ili kusudi kuepuka kuvuruga ushahidi, na familia ya Sonia pamoja na bibi yake wawekwe sehemu salama kabisa, nayo ni kambi ya MONUSCO. Alishauri vile Meja Felix na hakimu alikubali ombi hilo. Kibali kilitolewa kwamba maafisa wa polisi washikiliwe kwa ajili ya kusubiria hukumu zao, lakini pia huyo kijana Kisonge akamatwe popote pale alipo kuanzia sasa ili kusudi ahojiwe na kisha kufikishwa mahakamani. Taarifa hiyo ilimshtua kweli kweli Kisonge ambaye huyu alikuwa anasikiliza kila kitu kupitia dirishani. Hapo sasa alitazama kushoto na kulia na nyuma, japo aliona kwamba kulikuwa na watu lakini walikuwa mbali kidogo wakiwa wanaendelea tu na shughuli zao. Hivyo ni wazi kabisa kwamba hawakuwa wamesikia lile agizo la kukamatwa kwake. Kisonge aliondoka pale dirishani haraka na kuelekea upande wa getini ambako huko alitokomea kule kule, akiacha mahakama ilikuwa inaendelea kutolewa maagizo kwamba mahakama itaendelea siku ya pili mara baada ya Kisonge kuwa ameshakamatwa. Deusi alirudishwa vizuri kabisa mahabusu ya MONUSCO iliyokuwa inasimamiwa na MP kutokea Nepali, na huku polisi pamoja na watu wote waliojaribu kushiriki katika udanganyifu wa tukio hili la ubakaji na walikuwa wanapelekwa kwenye mahabusu ya jeshi hilo la polisi la serikali huko mjini Beni, ambapo tayari taarifa za uhalifu wao zilikuwa zimeshafika na sasa walisimamishwa kazi mara moja. Siku ya pili saa 3:30 mahakama ilikuwa inaendelea na Kisonge alikuwa hajapatikana, na kufanya kesi iahirishwe na kutangazwa kwamba itaendelea siku 3 baadaye ili kutoa muda kwa jeshi la polisi na polisi wa Nepali wamtafute Kisonge ambaye huyu alitafutwa kila kona bila kuonekana kabisa. Na huku siku zote Sonia pamoja na bibi yake walikuwa wanaishi kwenye moja kati ya jengo la askari wa kike pale MONUSCO Mavivi. Siku ya tatu mahakama iliahirishwa tena, ilikuwa ni mara baada ya kukosekana mtuhumiwa ambaye huyu ni bwana Kisonge, mtuhumiwa nambari 1 kabisa, na hivyo kesi kusogezwa tena wiki moja mbele. Kijana Deusi aliendelea tu kukaa mahabusu vile vile bila kuwasiliana na pacha wake, japo siku hizo za mahakama alipata nafasi ya kuwasiliana na wazazi wake ambao hawa wakati fulani alikuwa anamweleza ukweli kabisa babake kwamba yeye ana wasiwasi kwamba atafukuzwa kazi, maana licha kuonekana kwamba hakuwa na hatia kwa ile kesi ya kuwa mbakaji, lakini tatizo lilikuwa ni kwenye kufanya kazi za nje ya mkataba wa UN. Baba, hapa mimi naona kabisa kwamba naweza kuvunjiwa mkataba na kurudishwa Tanzania ambako lazima nitafukuzwa kazi tu. Na ikiwa hivyo nitakupatia plani uniandalie kitu kwa ajili ya maisha yangu yajayo. Alizungumza pale Deusi ambaye huyu alitimiza hilo wiki mbili baadaye. Ilikuwa ni siku ya mahakama ambayo hii haikufanyika kutokana na kukosekana kwa Kisonge. Deusi alitumia nafasi ile kutuma mchoro ambao huu alikuwa ameuandaa kwa siku zote ambazo alikuwa mahabusu. Alizipiga picha na kuzituma kwa njia ya WhatsApp kwenda kwa babake Bwana Frank Nyati. Mwezi uliofuata ambao ni mwezi wa kwanza, tarehe za mwanzoni kabisa, bado Kisonge alikuwa hajaonekana kabisa. Ndipo mahakama ilipoamua sasa kutoa hukumu yake kwa kueleza kwamba Deusi hakuwa na hatia katika shtaka hilo na kwamba ameonewa tu katika kosa hilo la kubaka, lakini shtaka lake kuu ambalo alikuwa amepatikana nalo ilikuwa ni kosa la kujihusisha na shughuli nje ya mkataba wa Umoja wa Mataifa UN. Adhabu yake ni kuondolewa hadhi ya kuwa afisa wa UN. Kwa hivyo basi, kuanzia tarehe ya leo tarehe 24 Januari mwaka 2014, Private Deusi Frank Nyati ameondolewa rasmi kabisa hadhi ya kuwa afisa wa UN chini ya MONUSCO. Kwa hivyo sasa atatakiwa kuelekea makao makuu ya MONUSCO huko Goma, akafanya utaratibu wa kuondoka nchini Kongo kuelekea nchini kwake. Ilisomeka vile hukumu hiyo. Na wakati ule sasa Sona pamoja na bibi yake walikuwa wanapelekwa Kinshasa, ambako huku angeishi kwa msaada wa UNHCR kama familia masikini yenye kuhitaji msaada, ambako angepewa makazi mazuri, lakini pia Soni angepewa mafunzo ya ujuzi fulani ambayo haya yangemsaidia kujiondoa katika orodha ya familia masikini na kuishi huko huko Kinshasa, ikiwa ni moja ya usalama wa maisha yao ambayo haya yalikuwa hatarini kutokana na kwamba wametoa siri zote za Bwana Kisonge pamoja na hawa waasi wa IDF nalo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu Sana, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na huu ni msimu wa kwanza kabisa na hii ni episodi ya 8. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9.